Sasa tulipokuwa tunasema tunawahubiria watu fulani, yule kichaa akatokea, alitokea na niomba 100, anasema nipe 100. Nikaona huyu kichaa atavuruga usikivu wa wale watu, kwa hiyo nikamwambia nenda kakae mahali fulani, tukamwekea stuli, kaa hapo nisubiri, alafu nitakupa 100. Na sijui kwa nini nilisema hivyo. Na baada ya kumwambia huyu hivyo, huyu kichaa alitulia pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza nianze na shukrani. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii ya kuweza kuongea na wewe kupitia chombo hiki cha NYTV. Lakini pili, nawashukuru NYTV wenyewe, wamekuwa karibu sana na mimi, wamekuwa washauri wangu, lakini pia picha zote ambazo mmeendelea kuziona zinatokana na kipaumbele chao, kile ambacho wamekiona kwetu, wamekuwa wakifanya bidii kuhakikisha kwamba kinakufikia, na kwa kweli wamefanya hivi kwa upendo. Natamani kuwashukuru sana NYTV. Mungu awabariki sana. Hakika hiki ni chombo cha baraka sana sana sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza walipoturekodi baada ya kutoa ule ushuhuda wa mke wangu namna ambavyo Mungu alimponya HIV, nilipata simu nyingi sana kutoka Uarabuni, kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka Kenya, kutoka Uganda na mikoa mingi hapa nchini kwetu Tanzania. Mahali popote walipo, na wewe ambao uko nyuma ya kamera, Mungu akubariki sana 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 sana. Lakini pia napenda nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia NYTV. Kila tunapoweka shuhuda na namba zangu wamekuwa wakiziweka pale, watu wengi mmekuwa mkipiga simu sana na kutufuatilia na kutoa shuhuda namna ambavyo mmeguswa na shuhuda zetu za mambo makubwa ambayo Mungu anayatenda katika maisha yetu. Nikushukuru sana popote ulipo. Mungu akubariki sana. Lakini pia niendelee kukukaribisha. Kama kuna channel ambazo unaweza ukasubscribe na ikakusaidia kufahamu mambo mengi sana, hasa ni channel hii ya NYTV. Ni ya baraka sana. Mkaribishe mwenzako, tuma linki kwa watu wengine ili waweze kufuatilia chombo hiki. Kwa kweli kimekuwa cha baraka sana. Sasa niseme kwa wale ambao amnifahamu, napenda nijitambulishe uweze kunifahamu siku ya leo vizuri. Ninaitwa Pastor Erasto Vedasto. Mimi nimeoa, nina mke mmoja anaitwa Esther, lakini Mungu ametujalia kuwa na watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Nipende kukujulisha kwamba watoto hawa wanne walitoka kwa mwanamke ambaye alikuwa hapo mwanzo ameathirika na HIV, lakini baadaye baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu alimponya yule dada na akaja kuwa mke wangu, na Mungu ametubariki sana. Aliyekuwa wakufa akapata mume ambaye ni mimi, lakini pia Tukapata watoto, lakini zaidi ya hayo tumekuwa na huduma. Mimi ni mchungaji, Esther pia ni mchungaji, tunamtumikia Mungu. Tunatumika na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunapatikana hapa Arusha, Usa River. Unapofika hapa Usa, basi utauliza kanisa la Tanzania Assemblies of God, naitwa TAG Uponyaji, na watu wengi wanafahamu, watakuelekeza bila shida kabisa. Kila mtu aliyefika pale alifika kanisani bila changamoto yoyote. Hasa kwa ajili ya kunifahamu hasa, naomba niseme hasa yale ambayo tumekuwa tukiona Mungu akiyatenda, lakini niseme yameanzia wapi? Yameanzia wapi? Mwanzo wa kuanza huduma, mimi nimelelewa na wachungaji wengi. Babangu ni mchungaji, lakini nilipotoka Bukoba, mimi ni mtu ninayetokea mkoa wa Kagera, nilifikia Geita. Kwa sehemu nimelelewa na Askofu Simon Masunga. Nimetoka pale nikaja Arusha. Arusha nimelelewa na Askofu Wilson Kimaro ambaye sasa hivi ni marehemu. Lakini baadaye Mungu aliniita nikiwa pale kanisani, alafu akanituma kwenye mji huu unaoitwa Usa River kwenye wilaya ya Meru. Mji huu Mungu alikuwa anautaja masikioni mwangu, na kabla sijaanza huduma Mungu aliniletea ndoto, kwa sababu Mungu alikuwa anasema na mimi kila siku kwamba nataka uende ukanitumikie, nataka uende ukanitumikie. Na nikaanza kumuomba Mungu ili kujua ni kwa namna gani nitaweza kumtumikia Mungu. Ndipo siku moja Mungu akanionyesha ndoto. Nikafahamishwa kupitia ndoto. Na hii ndoto ilikuwa namna hii. Niliona kama nimekamatwa napelekwa gerezani. Lakini kwenye lile gereza nilikuwa na mshangaa yule aliyenishika ama amenishikilia, kwa sababu sikuwa na hatia yoyote. Na moyo wangu ulikuwa unanionyesha kwamba hauna hatia yoyote, kwa nini unapelekwa gerezani? Basi nikawa na washangaa wale watu, lakini nikasema kwa sababu sina makosa yoyote, acha niende niingie gerezani nione namna nitakavyohukumiwa. Na ghafla tulipofika pale, nilitambua mle ndani ya gereza kulikuwa na makundi matatu ya watu ambayo nitakwenda kuyataja. Lakini baada ya kufika nikajikuta mimi niko huru, wala mimi sio mtuhumiwa, ila nilichokuwa naenda kuonyesha ni kama nilikuwa naenda kuonyeshwa makundi yale matatu. Na makundi haya matatu yalikuwaje? Kundi la kwanza lilikuwa ni kundi la watu wengi sana ambao hawa walikuwa ni maskini wasiokuwa na kitu. Walikuwa ni watu wanyonge ambao hawana msaada wa aina yoyote, na walikuwa wanalia tangu asubuhi mpaka jioni wakihitaji mtu wa kuwasaidia, lakini alikuwa hapatikani. Na nilitambua hivyo kwa sababu walikuwa na michirizi ya machozi. Niliweza kuona machozi ambayo yanatoka wakati huo, lakini kulikuwa na machozi yamekauka. Lakini kulikuwa na machozi ambayo ndio bado mabichi, na wale watu wanapiga kelele, wanalia wapate msaada, hawakuwa na msaada kabisa. Lakini kundi la pili lilikuwa ni kundi la matajiri, watu wenye uwezo, na hili lilikuwa ni kundi dogo sana. Na hili kundi nilipolitazama nikaona kundi lingine. Hili kundi lingine lilikuwa la watumishi, watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kutoa msaada kwa watu. Na ninataka niwaambie watu mnaonisikiliza, watumishi wa Mungu wana kazi kubwa ambayo Mungu amewatuma kuweza kuifanya na kuifanya kazi yake hapa duniani.
Sasa nilichokiona ni kwamba wale watumishi walikuwa wameishia kwa kakundi kadogo kama tajiri na watu wenye uwezo, na walipokuwa wanawahudumia ni kana kwamba walikuwa wanatarajia kupata kitu kutoka kwao. Kwa hiyo wale maskini walikuwa hawana msaada, wale wenye shida walikuwa hawana msaada, lakini watu wasiokuwa na shida kubwa ndio wakawa wanakimbiliwa kusaidiwa. Na nilipotoka kwenye ile ndoto, moyo wangu uliumia sana, na nilikuwa naona wale watu namna ambavyo walikuwa wanahitaji msaada wasipate. Kwa hiyo ni kama moyo wangu ukakamatwa nao watu maskini, watu hawa waliokuwa wanalia hawana msaada, moyo wangu ulikamatwa sana. Ndipo nikaendelea kufanya huduma kanisani, lakini pia Mungu akasema na mimi, nikaanza kuingia mitaani. Nilipoingia mitaani ndo nilijua kile ambacho Mungu alikuwa anasema na mimi, kwa sababu nilikuta kuna watu hawawezi kusaidiwa kwa namna yoyote, kwa sababu wao hawana kitu cha kumpatia mtu anayewasaidia. Na ndipo nilianza kutumika kwa nguvu zangu zote, nikiwatumikia hao watu, nikiwaombea hao watu, nikitoa muda wangu kwa ajili ya hao watu. Na kwa kadiri nilivyokuwa nawatumikia wale watu, ndivyo Mungu alikuwa anaendelea kuwaponya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na sasa Mungu aliponiita kuja hapa Usaliva, ndipo nikaanza kuona Mungu anadhihirisha jambo hilo. Kwanza, mji wa Usaliva ulikuwa ni mji ulioharibika sana. Hata makanisa yaliyokuwa yanafunguliwa kwenye maeneo haya yalikuwa yanakufa, au watumishi wanakimbia, wanayaacha makanisa, ama wanauza viwanja wanakimbia. Na nilikuta kulikuwa na hali fulani ya kutokupokelewa kwenye huu mji. Ndipo niliingia kwenye maombi, na kwenye hayo maombi nilikuwa naomba Mungu aukumbuke mji wa Usaliva ambao Mungu ameniita nije kutumika kwao. Lakini kilichonishangaza wakati ninaomba na nikawa kama sioni matokeo, siku moja Mungu alitenda muujiza, na huu ulikuwa ni muujiza wa kanisa. Kwa sababu nikiwa napita mtaani nasema habari za Yesu nyumba kwa nyumba, Mungu akatenda muujiza. Nilikuwa na kijana wangu ambaye ni mdogo wangu, tukiwa tunahubiri nyumba kwa nyumba, akapita kichaa. Huyu kichaa alikuwa anajulikana hapa mjini Usaliva, na kwa jina walikuwa wanamuita Emmanuel Kichaa, na watu walikuwa wanamuogopa sana kwa sababu alikuwa ni mtata sana. Alipopita watu walikimbia. Alikuwa na manywele marefu kama rasta, alikuwa aogi, alikuwa wakati mwingine anatembea anajikojolea, na alikuwa ana mizigo anayotembea nayo, anaongea nayo. Kwa mfano, alikuwa na mizigo, kila anachokipata kiuchafu anakifunga. Kwa hiyo alikuwa amefunga na ule umekuwa mzigo mkubwa. Akipumzika anaweka ule mzigo, anaanza kuongea nao. Sasa tulipokuwa tunasema tunawahubiria watu fulani, yule kichaa akatokea, alitokea na niomba 100, anasema nipe 100. Nikaona huyu kichaa atavuruga usikivu wa wale watu. Kwa hiyo nikamwambia nenda kakae mahali fulani, tukamwekea stuli, kaa hapo nisubiri, alafu nitakupa 100. Na sijui kwa nini nilisema hivyo. Na baada ya kumwambia huyu hivyo, huyu kichaa alitulia pale pale. So nikahubiri, nikamaliza, nikawaombea wale watu. Sasa nilipotaka kuondoka, mdogo wangu akaniambia, lakini kumbuka yule kichaa tulimwambia akae pale, inabidi tumuombee kama tulivyosema. Na watu sasa walikuwa wanatuangalia, ikabidi tumfate yule kichaa. Alafu nikamtazama usoni, nikamwambia nitazame usoni nikupe 100. Kwa kadiri nilivyokuwa naenda kwenye uso wake, alikuwa anakuepesha kichwa, anaangalia pembeni, na akiangalia pembeni Naenda kula anakokuepesha kichwa, namwambia nitazame nikupe 100, anakuepesha kichwa. Sasa ule mchezo ulivyoendelea, nikajua huyu hana ujasiri wa kuniangalia, lakini nikajua ana kitu ndani yake kinamtumikisha. Kwa hiyo nikaweka mikono kwa yule kichaa. Kwa kweli alikuwa mchafu sana. Hata nilipoweka ule mkono baada ya kuutoa, ulipatwa uchafu fulani, hata ambapo tulimaliza hata kunawa ule uchafu haukuweza kutoka, ulikuwa kama ramani. Alikuwa mchafu sana yule bwana. Lakini huwezi kuamini kwamba ni kitu gani kilichoniingia mpaka niweke mkono nimwombee yule kichaa. Na baada ya hapo yule kichaa nilipokuwa ninamwombea, watu wakanicheka, watu walitucheka na walisema maneno haya, wakasema, hawa njoo muone walokole wajinga, hawamfahamu Emmanuel Kichaa. Wanasema kama wangelikuwa wanamfahamu wasingefanya hiki wanachokifanya. Ndugu zangu, mimi sikuwa namuombea yule kichaa apone, nilikuwa namuombea ni kama kuridhisha watu, ni kama ambavyo hata we mwenyewe ukiona mambo magumu ni kama unayafanya tu ili mradi, na mimi nilikuwa nafanya ili mradi. Lakini zile sauti za watu zilipoanza kusema njoo muone walokole wajinga, wanafikiri Emmanuel Kichaa ni mtu wa kawaida, yale maneno yalinigusa yakaniumiza moyo. Na ndugu zangu, ndani ya moyo huku nilianza kujisemesha, na mpaka yale maneno yakatoka moyoni yakaja nje. Nikasema, Mungu, hivi Mungu huwezi kufanya hawa watu wakajua kwamba wewe ni Mungu mponyaji? Niliyasema kwa kumaanisha yale maneno. Kuna watu hawaamini mpaka kesho. Hata haya ninayosema watu wanaweza wakaona kama ninatania. Watu wengi hawaamini Mungu, wanaweza kuamini mambo mengine lakini Mungu hawamwamini. Kwa hiyo kwa sababu ya uchungu huo ulinifanya niombe mpaka muujiza utokee. Nilipokuwa naomba, yule kichaa akaanguka chini, na alipoanguka chini pepo zikamtoka, akatokwa jasho jingi sana. Na wakati amelala pale chini, nikauchukua ule mzigo wake, nikachukua fedha mfukoni, nikatuma mafuta ya taa dukani, alafu nikamiminia ule mzigo mafuta pale pale njiani, na watu wanaendelea kukusanyika. Ule mzigo ukaungua moto, nikatuma kiberiti, nikachoma moto. Baada ya ule mzigo kuungua, tukafanya maombi na yule kichaa. Sasa tulipoanza kumuuliza jina lake na anajisikiaje, akaanza kujieleza vizuri. Alikuwa anapiga makelele kila mahali, lakini sasa akatusikiliza vizuri. Lakini pamoja na mimi niliyeomba, sijaamini kama kichaa huyu amepona. Kwa nini? Bado ana nywele kama kichaa, bado nguo zake ni kama kichaa, bado ananuka kama kichaa. Lakini kwa kweli Mungu alikuwa amemtendea muujiza. Ndipo sikujua cha kufanya. Alivyotujibu hivyo, nikamwambia mdogo wangu tuondoke, Mungu atusaidie sana. Nikaondoka, tuliondoka tukamwacha amekaa pale. Kufika mbele kidogo, mdogo wangu akasema, kaka, hebu niende nimwambie huyu jamaa kwamba kesho tumkute hapa saa 2. Mimi mwenyewe nikaona kama mdogo wangu naye ni kama naye amechanganyikiwa. Yaani nilikuwa nawaza, yani aliyeomba ni mimi, lakini nasema hivi mdogo wangu na yeye anafikiri unaweza ukamwambia kichaa utamkuta umkute. Yaani nimeomba Mungu ametenda, lakini siamini kilichotokea. Kwa hiyo mdogo wangu akaenda akamwambia kwamba kesho saa 2 tukukute hapa. Alafu tukaendelea na shughuli zetu. Hatukumkumbuka yule. Mimi sikumkumbuka yule kichaa. Lakini ashukuriwe Mungu, mdogo wangu huyu amekuwa akiwasaidia watu hawa, na sasa ndio kama amekuwa akisimamia kitengo hiki, anaweza kuzungumza na huyo mtu wa aina yoyote kwa muda mrefu sana.
Sasa tulipoondoka mimi nikaenda kwenye huduma zingine, nimemsahau kichaa wa watu. Nikarudi, nakumbuka, nikarudi usiku, nikaenda nyumbani kwangu nikapumzika. Tukapita uwanja ule ule, lakini pembeni hakuna aliyekumbuka kwamba yule kichaa yuko pale. Tukaenda kwenye ibada ya alfajiri, tukamaliza ibada kwenye saa moja moja, mdogo wangu kumbe bado anakumbuka na mimi nilikuwa sikumbuki. Akasema, kaka, naenda kumwangalia yule jamaa Emmanuel kichaa. Akaondoka, lakini moyo wangu ulikuwa uamini kwamba atamkuta kichaa. Na alipofika pale uwanjani anaangalia, akamuona yule jamaa bado amekaa kwenye stuli. Sasa tukujiuliza kwamba je, amekuja ama alilala pale, hatuelewi. Lakini mdogo wangu anasema alivyomuona akawa na mambo mawili. Kama kichaa ameenda amekumbuka muda tulioahidiana, basi kichaa kimeisha. Lakini kama alilala hapa akawaza kilichomlaza ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Basi kama ni hivyo, Mungu ana makusudi na huyo kichaa. Sasa kilichoshangaza wakati anamuuliza, anasema yeye mwenyewe ananiambia, akamuuliza Emmanuel. Yule bwana akaitika akasema, umekuja? Yule Emmanuel akajibu akasema, tena nilifikiri kwamba mmenisahau. Mdogo wangu akashangaa sana. Kwa hiyo akaenda akamkumbatia vile vile alivyo mchafu, akamshika mkono, wakaanza kutembea. Watu wanamjua yule kichaa wa mji, ni kichaa aliyekuwa anajulikana mjini. Kwa hiyo wakati wanatembea barabarani, watu wanashangaa, huyu ni kichaa, huyu ni mtu mzima, na wanapiga stori kama kawaida. Watu walikuwa wanaendelea kuunga nyuma, na hivi ndivyo Mungu alivyonifanikisha kuanza kanisa kwenye eneo hili la Usaliva. Kwa wakati wanatembea, watu wanaendelea kuunga nyuma, mkutano mkubwa sana, wanashangaa vitu viwili. Huyu tunamjua, je, huyu ni ndugu yake? Lakini mbona huyu bwana anagafahamu, anawezaje kuongea? Lakini sikiza mtumishi wa Mungu, vile Mungu anafanya sisi huwa hatujui. Na hata mambo mengi, nataka niseme hivi, watu wamekuwa wakitushukuru, watu wanatuogopa. Lakini sikiza nikwambie, kwa kweli nikwambie, mimi huwa kazi yangu naomba, lakini anayetenda sijuagi anatenda namna gani. So mimi namrudishia Mungu sifa na utukufu. Kwa nikiwa kanisani namsubiri mdogo wangu aniletee majibu, nikaona kwa mbali mkutano wa watu wanakuja. Lakini nilipoendelea kuangalia nikaona kama mdogo wangu ameshikwa mkono. So mimi nikasema huyu atakuwa amesingiziwa akakamatwa. Kwa hiyo nikaanza kuona kama amekamatwa sasa analetwa kanisani. Nikaanza kujiuliza mdogo wangu atakuwa amefanya nini? Watakuwa wamemzushia nini? Kumbe alikuwa analeta mkutano wa kuja kushangaa mambo makuu. Na alipokaribia nikagundua mdogo wangu kamshika yule kichaa. Walipokuwa wanakuja mbele yangu, Mungu akaniambia kwa sauti, akasema leo huyu bwana amepona kichaa, na ukiwaambiaga watu kwamba alikuwa kichaa, watu hawatakuamini. Alipofika miaka hiyo sasa, tulikuwa tujawa na waandishi wa habari kama hawa wakina NY TV. Tulikuwa tuna wale watu wanaopiga picha mtaani, mnakumbuka wale wakuwa wanapiga picha kwa kamera za Yashika. Unaweza ukamfuata mtu studio ukaenda kumuomba aje kupiga picha. So nikatuma mtu haraka aenda mtafute kameramani aje ampige picha yule kichaa. Alipigwa picha, na kuanzia siku hiyo yule bwana tukampokea, watu wakashangaa, tukabaki naye sisi wenyewe tunashangaa. Kilichotokea, tulimvua nguo na tukampa nguo zingine, tukampeleka bafuni, na mdogo wangu alifanya kazi ya kumsafisha yule bwana.
Yule bwana nakumbuka alimwagiwa ndoo kama saba ili aweze kukaa sawa. Tulinunua yale mabrashi makubwa ambayo mnajua yale yenye uzi nzito, yenye yale magumu kabisa ambayo wanayasugua vitu vigumu, ndalikuwa anasuguliwa yule jamaa, magamba yanatoka, na tukakaa naye. Lakini mchana tunamfurahia yule bwana, tunamuuliza, tukampeleka kwenye mgahawa angalau ale chakula, akala vijiko viwili akaacha. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni kama mara ya kwanza mpya kula chakula cha kawaida. Alikuwa anakula majalalani, na watu walinishuhudia wanasema siku moja mama mmoja amemuona anaingia jalalani na akawa amemchukua panya aliyooza na alikuwa anakula. Huyu bwana alikuwa kichaa na kichaa chake kilikuwa kimefika mbali sana. Kwa hiyo akatuambia nimeshindwa, lakini aliweza kula vijiko viwili, tukashinda naye. Sasa tunajiuliza huyu mtu tunampeleka wapi? Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tukashinda naye, tukaingia naye kwenye mkesha. Asubuhi yake kulikuwa pale mahali tulianzia huduma ulikuwa ni ukumbi, na pembeni kulikuwa na majengo mengine na yenyewe nilikuwa nayatumia kama madarasa. So yeye tukawa tumemweka kwenye darasa moja ili apumzike. Mimi nikakaa kanisani na mdogo wangu, tunataka kuangalia kupima kichaa kimeondoka ama vipi. Kumbe ni mambo ya ajabu sana. Hivi unajua, ndo niligundua kwamba mtu akiwa kichaa hasikii baridi. Lakini yule jamaa, ishara ya kwanza alipoamka asubuhi, Arusha hapa kuna baridi, na ninahisi kama ulikuwa mwezi wa saba, sehemu ya kipindi cha baridi sana. Alipoamka asubuhi, tukaona ametoka nje akaenda toilet akarudi. Aliporudi akawa amekunja mikono anatetemeka kwa baridi. Imagine huyu mtu anakaaga mitaani wala hajawahi kusikia baridi, lakini kwa mara ya kwanza ubinadamu ukaanza kurudi. Sasa nilikuwa nimetundika koti langu pale kwa sababu ya kuumia na baridi, nikaona ametungua lile koti alafu akalivaa koti langu akavaa. Sasa jua hajatuona kama tupo, kwa hiyo akaangalia huku akaangalia huku, alafu akaanza kwenda kama anaenda barabarani. Sasa tukamuita, tulipomuita akaja. Alipokuja akatuambia, ndugu zangu nawashukuru sana, lakini naomba twende mnipatanishe na baba yangu. Sasa unajua baba aliyekuwa anamsema sasa ni yupi? Huyu baba aliyekuwa anamsema ni baba huyu kwanza, huyu baba huyu kichaa alikuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo alivyoongea habari ya baba yake, mimi nikaona kichaa kinaendelea, bado sijaamini. Maana nilimwangalia nikasema, hivi huyu kweli atakuwa na baba? Nikawaza kichaa kina, nikamuuliza una baba? Akasema ndiyo. Kumbe ndugu msikilizaji, baba aliyekuwa anamsema baba alishakufa, na wakati amekufa walikuja wakamchukua huyu kichaa mtaani, wakampeleka nyumbani, wakamshikisha udongo. Kwa hiyo anachokikumbuka, kumbe memory ni kitu cha ajabu sana. Alikumbuka kipindi walipokosana na baba yake, kwa sababu kuna baada ya kuendelea kuoji na kuoji ndugu zake, kuna kipindi huyu bwana alipoanza kichaa alikuwa anachunga mifugo ya baba yake, ng'ombe wengi sana, na mara wale ng'ombe wakapotea wote. Kwa hiyo wanasema walitafuta wale ng'ombe, waliwatafuta kila pori, na ni wengi, hawakuonekana. Na ndo jamaa alianza kuchanganyikiwa kuanzia siku hiyo. Na sasa hilo jambo likawagonganisha na baba yake. Kwa hiyo kumbukumbu ndo inaanza kukimbia kwamba tumekosana na baba yake, kumbe ana miaka mingi sana baba amekufa. Nikamuuliza, unafahamu nyumba, una nyumbani? Akasema ninapo. Unapafahamu? Kumbukumbu zikaja, akafahamu nyumbani. Kwa hiyo tukaanza kwenda naye nyumbani. Tulipofika nyumbani Tuligundua kwamba ndugu zake wapo, na ndugu zake wanatambua kwamba ni ndugu yao. Wakatuonyesha nyumba yake, alikuwa ni kaka wa kwanza kwenye hiyo familia. Lakini ndugu msikilizaji, tukagundua wengine wamefurahi, wengine hawajafurahi. Kwa sababu wengine walishachukua mashamba yake, walisharithi vitu vyake. Nikaona nikimwacha hapa sio salama. Tukaenda kuishi naye. Wakati huo tulikuwa tunakaa chumba kimoja na sebule wakati tuanza huduma, lakini yule bwana akawa analala sebuleni na mdogo wangu, tukakaa naye, akawa ushuhuda mkubwa sana. Ushuhuda wake unaendelea, ni mzito mno, ni mkubwa mno, lakini nitake kusema kwamba ilifika kipindi wakati tunaishi naye, na baada ya kurudi nyumbani kwao, na mimi nilikuwa nimeenda chuoni, chuo cha Biblia, yule bwana aliugua akawa amekufa. Kwa hiyo hivi ninavyoongea ni marehemu, lakini kwa Usaliva aliacha ushuhuda, watu wa Usaliva kujua kwamba kama Mungu amemponya Emmanuel, basi hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Hata kwako kila jambo linawezekana. Naomba niukatishe ushuhuda huu, wakati mwingine kama nitapata nafasi nitauendeleza. Lakini shuhuda hizi ni nyingi na mambo ambayo Mungu ametutendea ni mengi. Sasa ndugu zangu, shuhuda zimekuwa zikienda maeneo mengi sana. Hivi karibuni mmesikia yale ambayo Mungu ameyatenda kwa vijana wetu. Alikuwepo kijana aliyekuwa teja wa ulevi, Mungu akamponya. Alikuwepo kijana alikuwa mvuta bangi na alikuwa ameshaanza mikakati ya kujiunga na Freemason, Mungu amemponya. Alikuwepo binti ambaye wametukabidhi sisi kama sadaka, wamemtoa kama sadaka, wazazi wamemshindwa, wakamwacha hapa kanisani. Mimi mwenyewe nimemtunza, tumemuombea, binti amepona. Hizi shuhuda zote ziko NY TV na zimegusa maisha ya watu wengi akiwemo na wewe. Sasa kila mahali wanapiga simu sasa hivi na wako tayari kuleta vijana. Hapa unapomuona mchungaji Erasto, wote hawa niliowasaidia nimekuwa nikisimama mwenyewe na kuwasaidia hawa watu. Najua kula kwao, najua kulala kwao, najua maisha yao. Wengine wanapokuja hawana nguo, wanapokuja hawana viatu, wanapokuja hawana maisha, lakini sisi wenyewe tunahusika kama kanisa kuwasaidia hawa watu. Lakini mara nyingi nimegharimikiwa sana kuwasaidia watu hawa. Ninachotaka kusema ni hiki, kwa kuwa sasa kila mkoa, wengine wako mataifa mengine wanatamani kuja, na mimi nilivyoona hivyo sikuzuia moyo wangu, nilijua ndo wakati wa Mungu. Mungu alinisemesha kwamba atanitumia kwa mataifa mbalimbali, na hiki ndicho ninachokiona kinatokea. Niko hapa kuweka wazi jambo hili. Natamani kuwapokea watu wote, lakini wakija wote sina namna ya kuwasaidia. Wakati huu tumeanza mchakato wa kuweka kituo rasmi cha kuweza kuwasaidia vijana hawa. Nakutana na shuhuda nyingi, na niwaambie mimi kwa kuwa ninawahudumia watu napata shuhuda maalum. Kwa mfano, wewe unayenisikiliza, Mungu alipotuponya akamponya mke wangu HIV, tumekuwa tukipokea watu wengi. Nataka niseme wengine wamepona, wameshuhudia kupitia huduma hii namna Mungu alivyowaponya HIV, lakini wengine hawajapata nafasi nzuri ya kushuhudia kulingana na mazingira. Mfano, kuna wanaokuja, mtu anaishi na mume wake, lakini mume ajui kama Huyo mama ni mwathirika. Na mambo haya ya ulimwengu wa roho ni ya ajabu sana. Na siku akijua huyo baba, na yeye ataanza kuumwa ukimwi. Na kwa sababu hiyo nimekuwa nikipokea haya mahitaji na kaa nayo na yahudumia. Mwingine kulingana na mazingira amepona, lakini namna ya kushuhudia anaweza akasababisha taharuki kubwa sana kwenye familia. Sio wote wana mazingira huru ya kusema vile walivyokuwa. Lakini niwaambie, kuna wengine ni watoto wa viongozi wa kanisa, watoto wameathirika tayari. Na mimi wananijia, wananiambia, naomba nao, nawatia moyo. Muda wangu mwingi umekuwa wa kuhudumia watu, na kwa sababu ninapata shuhuda maalum, napata mahitaji maalum, yananigharimu muda. Natakiwa nikae na mtu kwa masaa ama kwa siku nzima, kwa sababu ni kama kumtoa mtu kwenye shimo, kumtoa kwenye hatari, kumleta kwenye eneo salama. Mara nyingi nimekutana na watu ambao wako kwenye nyakati wameshakata tamaa, wanataka kufa, wanataka kufa. So tumekuwa tukiwasaidia namna hiyo, lakini wengine mahitaji maalum kama haya lazima mtu aje afundishwe, ukae naye. Nyumba yangu, namshukuru Mungu sana kwa habari ya mke wangu mpenzi, ametambua hiki ninachokifanya. Tumepokea watoto ambao hatujawazaa, tumekaa nao kama watoto wetu, tumewasaidia. Hapa kanisani ukifika, tuna nyumba, vijana wamekuwa wakija, tunakaa nao. Wengine tunajua wazazi wao, wengine tunawajua wazazi wao kwa kuongea nao kwa simu. Vijana walishapotea waelewane na wazazi wao, lakini sisi tumekuwa wapatanishi. Jambo la kwanza, ninaomba utuombee. Kipaumbele cha kwanza tunahitaji maombi yako, lakini kipaumbele cha pili tunaomba utusapoti kwa fedha, utusapoti kwa namna yoyote, kwa chakula. Naomba nirudie, tunatamani utusapoti kwa fedha, utusapoti kwa chakula, utusapoti kwa mavazi, utusapoti kwa viatu. Vijana wote hao ambao mmekuwa mkiwaona wakishuhudia wanakaa na mchungaji Erasto. Wanapofika wanahitaji viatu, wanahitaji nguo, wanahitaji mashuka, wanahitaji everything. Lakini kwa kuongeza wigo sasa, tunatamani tupate kituo kikubwa, na tumeshakipata, na hilo eneo ambalo tutakuwa tunawaweka wa watu. Kwa mfano tumeanza na wanaume, lakini pia tunatamani tutafute na kituo cha wanawake, Nikuombe kama una mraibu wa aina yoyote, yani mtu ambaye ameteswa kwa muda mrefu na unamuona aachi ulevi, aachi, wengine ni waraibu wa zinaa, aachi zinaa, aachi mambo hayo ambayo yanamfanya asieleweke kwenye jamii, naomba uniletee. Akinipa moyo wa kunisikiliza, huyo mtu anapona. Kwa hiyo tunachokiomba, tunatamani watu watakao tusapoti. Kwa mfano hicho kituo, tumepata kituo ambacho tunaweza kukilipia 350,000, 350,000 kwa mwezi mmoja, na wanahitaji kulipia miezi 6. Ikiwa wewe Mungu anakugusa kufanya hivyo, ninakukaribisha kwa moyo wa upendo, na utakapofanya hivyo utakuwa unafanya sio kwa sababu ya mchungaji Erasto, lakini ni kwa sababu ya jamii yetu na vijana wetu na watu wetu ambao wamepotea wako duniani. Naomba uzingatie, ni muhimu sana. Lakini hitaji lingine, tunatamani Mungu atusaidie ninapowalea wa watu, tunaomba chakula. Yanaweza kuwa mahindi, unaweza kuwa mchele, yanaweza kuwa maharage, yanaweza kuwa chakula chochote ambacho unaweza kuona kinaweza kutufikia. Tunaomba utusapoti. Unaweza usibebe gunia, lakini ukatuma fedha tukanunua, itakuwa ni baraka sana. Nimeutoa muda huu kwa mara ya kwanza kuongea na Watanzania na wasio Watanzania ili tuweze kusapoti huduma hii ya kusapoti vijana. Mungu aweze kuwasaidia. Kazi yetu itakuwa umeturahisishia ili tuweze kuwahudumia kwa urahisi. Lakini pia unaweza kutupatia mashuka, unaweza kutupatia nguo, nguo za kiume, nguo za kike ambazo ni nzuri, na sisi tutafikisha. Lakini pia kwa mfano, huyu kijana aliyeshuhudia juzi mlimsikia, ambaye alikuwa hata mpaka aingie Freemason, ni mtoto wa kiongozi, mtoto wa mchungaji. Yeye bado ana kipawa cha uimbaji, ni mwimbaji na alikuwa aimbe, alikuwa ameshaanza kuimba kule duniani, lakini sasa amekuja kanisani, anatamani kurekodi. Unaweza ukaamua ukamsapoti akarekodi wimbo mmoja, nyimbo mbili, nyimbo tatu. Yote hayo yanawezekana ikiwa Mungu amekubariki. Naomba pia uwaze kujitajirisha huku kwa Mungu. Hayo ndiyo mambo ya muhimu sana tunayotamani kuona Mungu anatusaidia kuyafanikisha. Na kwa sababu hiyo sasa, ili uweze kutusapoti na kuhusika na huduma hii, ni kuombe nikutajie namba ambayo unaweza ukaitumia. Kwanza, namba hii inatumika kwa WhatsApp, lakini namba hii inatumika kwa M-Pesa, lakini namba hii unaweza ukaitumia kwa namna yoyote, inakuwa inapatikana. Namba hii ni 0756 49 80 83. 0756 49 80 83. Na bila shaka jina litakuwa hilo Erasto Vedasto. So nipende kuwashukuru na nipende kuwakaribisha na nipende uwe mdau muhimu sana kwa habari ya hii huduma ya uponyaji inayoendelea kwa habari ya kuwafikia wengi. Naomba nimalizie. Kwa mfano, nimetoa ujumbe wa kichaa, na ndio maana utajua kwamba si wote wanaopona siku moja. Wakati mwingine anapona, Mungu anamponya, lakini anaendelea kuathiriwa na mazingira. Kwa mfano, yule kichaa tulikaa naye, aliyekuwa kichaa yule bwana, hata kama amepona, lakini kumbuka karibu miaka 25 mtu ni kichaa, ni kama karudi kwenye karudi kwenye nchi nyingine. Alikuwa mahali ametolewa, amekuja mahali pengine asipopafahamu. Hata tulipomnunulia yeboyebo amepona, anaendelea vizuri, lakini akifika chooni basi anavua yeboyebo, anaingia na miguu. Unaweza kuona sasa hiyo sio pepo, ila ni psychology ilishafungiwa mahali fulani. Sasa ndio namwambia hapana, huku sasa huwa tunavua mahali ambapo tunavaa mahali ambapo tunavua viatu ni pale tunapoingia ndani, ni kazi ngumu sana. Okay, niligundua wakati mwingine tukampa nguo afue, hajawahi kufua, pepo zimetoka, lakini kisaikolojia lazima umfundishe kama mtoto. Nikampa sabuni afue, basi alibaki tu anamalizia sabuni kwenye. Kwa hiyo nilikuwa nafua mimi, nafua nguo zake, alafu namuelekeza. Baadaye aliweza kufua kabisa ye mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu wameathirika, lakini huku kwa Yesu, hii ndiyo kazi Mungu aliyotuitia na lazima ifanywe. Na kushukuru sana Na Mungu akubariki. Na kama utahitaji msaada wowote, basi utupigie simu, tutaongea na wewe. Na ninawaomba sana muendelee kutuombea na huduma hii iende mbele, na vijana wetu watapona. Hakuna mama yeyote aliyemzalia shetani mtoto. Watoto wote ni wa Mungu na lazima wamtumikie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Kabla sijamaliza, naomba nikuombee popote ulipo. Naomba nikuombee popote ulipo, na hii itakuwa ishara Mungu anakwenda kufanya kitu cha ajabu kwenye maisha yako. Inawezekana una watoto umewakatia tamaa, una mgonjwa umemkatia tamaa, una mtu yeyote amechanganyikiwa, lakini nataka nikwambie kwa maombi haya Bwana anaweza kufanya kitu kipya na kitu kikubwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, husika na watu wako. Mwanamke huyu na baba huyu wanaonitazama sasa, ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maisha yako kuanzia leo yakabadilishwe, yakageuzwe kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akupe neema iliyozidi. Maisha yako yageuzwe kuanzia sasa unaponisikiliza. Uwe mkoa wowote, uwe nchi yoyote, mahali popote ulipo, lisikie neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Ikiwa umechanganyikiwa, unapoteza kumbukumbu, pokea uzima tena kwa jina la Yesu. Pokea uzima tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na popote ulipo kwa jina la Yesu, ikiwa ni ugonjwa wa aina yoyote, uwe ukimwi, iwe kansa, iwe sukari, kiwe kinyamkela chochote, kuanzia leo natangaza pokea uzima kwa jina la Yesu. Shika mahali panapokuuma, nasema kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima. Mama, kwa jina la Yesu pokea uzima. Yes, pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninaweza kuona kuna jambo linatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nikiwa ninaomba naona jambo ambalo linatokea, naisikia nguvu ya Mungu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kuanzia utosi wa kichwa chako, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama na kila mahali, pokea uzima now kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima. Mateso sio sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambao umekuwa ukitamani kuacha jambo, tamani kuacha tabia mbaya, unashindwa. Mara tu unapoyasikia maneno haya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naitangaza nguvu ya Mungu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Ninautangaza uponyaji. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu mponyaji kwa jina la Yesu. Wewe unayeteseka na ukimwi, katika jina la Yesu, ukimwi uyeyuke. Ewe pepo mauti, unanifahamu, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umwachie mwanamke huyu, mwachie dada huyu, achia watu hawa, hawatakufa bali wataishi na watasimulia matendo makuu ya Mungu. Ninakemea hayo mateso kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayekutumikia, ninakuamini. Umefanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, umetenda mambo yasiyokuwa ya kawaida, na kuanzia sasa kwa jina la Yesu pokea uzima sasa. Bwana, ninawaombea wale wote ambao wamepokea ombi letu, wamepokea hitaji letu, na wanapojiandaa kwa ajili ya kufanya jambo, kwa ajili ya huduma ya uponyaji, Mungu ukutane nao katika jina la Yesu, wafungulie mlango katika jina la Yesu. Bwana uwajibu, na kila yeyote atakayenyosha mkono wake kufanya jambo, Yesu usimuache katika jina la Yesu, umuonekania anapofanya kwa ajili ya wengine. Bwana ukumbuke maisha yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu kwa imani sema amen. Mungu akubariki. Amen.
Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo.
Huo ni moto, huo ni moto, naongeza moto.
Kanisa la TAG Uponyaji lililopo Usa River jijini Arusha linakutangazia siku ya Jumanne na Alhamisi kuwa ni siku maalum ya maombi na maombezi kwa masaa 24.
Inakatika hiyo, inakatika hiyo, inakatika hiyo, inakatika.
Hivyo fika ukutane na mtumishi wa Mungu, atakuombea na utakuwa huru kabisa.
Nikakaa kwa muda kidogo, nikasema nini shida?
Mapepo yaliyokutesa kwenye ndoa yako, toka kwa Yesu.
Mchungaji akiendelea kutuombea, kanisa likiendelea kulalamika mbele za Mungu.
Hiyo nguvu giza hiyo, toka. Naachia moto, naachia moto, toka kwa moto, toka, naongeza moto.
Hao na wengine wengi kutoka mikoa mbalimbali na nje ya Tanzania wamefika, wamehudumiwa, wakafunguliwa na kuwekwa huru kabisa.
Ndio, ndio, huo ni moto, pita uondoke,
Na wewe unangoja nini sasa? Fika TAG Uponyaji lililopo Usa jijini Arusha.
ondoka. Yes, yes, yes.
Utahudumiwa bure na kuwekwa huru. Kwa mawasiliano piga simu namba 0756 49 80 83.
Moto unaongezeka, moto unaongezeka, moto huo, moto unaongezeka, moto unaongezeka kwa jina la Yesu.
Njoo Usa River tukuhudumie.